Okay, Suna TV kutoka pande za Zanzibar mpaka Dar es Salaam hapa Tip Top, na leo tuko na Bwana Sam. Ngoja tuongee naye atupitishe kidogo kwenye historia yake, ilikuwaje mpaka sasa hivi. Bwana, mambo vipi?
Fresh bro.
Kama kawaida.
Eh, kabisa.
Tupitishe kidogo kwenye historia yako.
Kikubwa mimi nikuja kupambana town kimziki, nikakutana na Blaza Mwamba ndo kanishika mkono mpaka saizi hapa nilipo.
Ndio.
Yeah.
Watu wanafahamu kwamba wewe unafanya muziki wa hip hop. Hebu waambie kipi kimekushawishi wewe mpaka kuingia katika muziki wa hip hop? Kwani muziki mingine au ladha nyingine ya muziki kwa nini ufanye?
Uwezo wa kufanya miziki mingine naweza, ila kwa sababu hip hop ni mziki ambao unafundisha jamii, unaelimisha jamii, kwa hiyo nikaamua bora kwanza ni base kwenye hip hop kwa ajili ya kuelimisha jamii kidogo. Yeah.
Watu wengi wanatambua kwamba TikTok kuna mtandao wako ambao maarufu ambao umekutoa wewe mpaka sasa hivi unaitwa Sam. Si ndio maana yake? Hebu chanzo cha wewe kujiita kijana Sam. Maana kuna wengine hawafahamu Sam unamaanisha nini? Hebu waambie labda ilikuwaje kwaje mpaka wewe ukajiita kijana Sam?
Hadi kujiita Someone maana ni jina ambalo yani adimu sana. Nilikaa nilifikiria, yani hilo jina nilitafuta kama natunga nyimbo, niliumiza sana kichwa. Kuna majina mengi makali niliyapata, nikasema ngoja nidiche jina la Someone kwa sababu ni jina jepesi, kwa sababu ni mtu ambalo linamkaa akilini kwa haraka zaidi, hawezi kusahau. Ya.
Jina lako kamili labda mtu akitaka kutafuta nini ni lipi?
Jina langu kamili la kuzaliwa,
Ndio namaanisha jina kamili la kuzaliwa.
jina langu ni Sam, ila nimeongezea one tu.
Kwa hiyo ni Sam alafu Someone ikamalizika kiivo.
Ya, ni kweli kabisa.
Ni changamoto zipi ambazo wewe umezipitia katika tasnia hii ya muziki, na ukilinganisha wewe umetoka kwa sababu ya TikTok, hujakutana na changamoto zozote labda matapeli ya kimitandao?
Kama hizo zishawahi kunikuta, akaunti yangu ya mwanzo ishawahi kuibiwa. Lakini namshukuru Mungu nimeanza upya na saizi naendelea vizuri, Mungu mkubwa na bless.
Hiyo ilikukata vipi kimuziki?
Ikunikata sana kwa sababu ndo binadamu walivyo. Mimi nilimuomba Mungu tu na namshukuru Mungu mpaka saizi naendelea.
Kuna kipindi tulikusikia kwamba ulikuwa unafanya interview na baadhi ya media, ukaongea kwamba moja kati ya mabraza ambao una inspire au unawakubali na unatamani wakuunge mkono alikuwepo ni Stamina. Je, wewe alishawahi kukupa shavu lolote katika hatua yako ya kimuziki sasa hivi?
Sana, kani bless pakubwa sana tangia siku ya kwanza na ngoma yake, na hii ngoma nilopiga naye nimemshirikisha.
Ngoma gani?
Hiyo ngoma bwana bado haijatoka, ila tarehe 30 ndo tutaachia hilo goma. Ni bonge la goma sana. Kwa hiyo mashabiki kaeni tayari, goma lipo, sio suni tu, suni tu linaingia mjini. Nilipenda blaza anavyo rap jinsi gani. Yaani tangia mdogo nilikuwa namsikiliza blaza, nimejua kuchana kupitia yeye jinsi anavyo flow na mimi nikapenda, ndo mpaka saizi nipo nachana. Ana mchango mkubwa sana kwangu blaza Stamina.
Kwa wanaokufuatilia kuna ngoma yako inaitwa Msoto, ambayo hiyo ndo ngoma yako ya kwanza wewe kuitoa kule YouTube kwenye channel yako, si ndio? Na hiyo ngoma yako imekuwa ikifanya fanya vizuri. Je, wewe unazungumzia vipi labda kuanza kwako kwa ngoma, kuipublish? Ugumu gani, namaanisha ugumu gani ambao uliupitia wewe sasa kuwa rasmi, kuacha na kutoa freestyle, yani kuwa rasmi sasa kutoa ngoma, ugumu gani ambao uliupitia?
Hakuna ugumu wowote nilopitia.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nilikuwa na uwezo tu wa kuandika, andika magoma fresh, kwa hakuna ugumu wote nilopitia.
Kwani ngoma zako ambazo unazitoa inakuwa ni freestyle unatunga hapo hapo au back lazima wewe umejipanga?
Cha kwanza huwa naanza na melody kabla ya kuandika mistari. Nikipata kwanza melody nalingiza kwenye simu, sasa ndo naanza kuchora mistari ya.
Aha, kwa hiyo hapa tukikomba bado tupigie ngoma fulani hivi ya kurap chap chap, una uwezo?
Punde sana.
Tupigie mistari watu wakusikie.
Freestyle au ngoma ya mtu yoyote yani.
Tupigie freestyle mchana mimi hapa.
Yeah. Kwenye kuchana ni hatari bro, kwanza umevaa buti, mablaza na kukubali, kichwa kama biskuti, nikicheki umeshika mic unanitazama, namuona kameramani pale na blaza wa unyama, nakubali sana kwa kunipa hii interview. Mna roho nzuri na wala so wa binafsi, mnatenda haki, haina wasiwasi, mna force ya mchoki kusupport harakati. Blaza mimi nakukubali, cha kwanza nipe tano blaza, wewe ni mkali tena unaga mfano visingeli, ama tucheze kati na mapiano kwenye full style, mimi ndo kingi kaunabisha, muulize la mbwano.
Hayo maneno yote ulishachora baki au?
Hamna, hii ni freestyle bro.
Uhakika sana. Sasa kwa mtu ambaye anataka kukufuatilia labda kijana hapa, kijana Sam aingie kwenye mitandao yako ya kijamii, labda unatumia jina gani? IG namaanisha TikTok na sehemu mbalimbali
Platform zote natumia jina la Sam One. Yeah.
zote.
Zote kabisa natumia Sam One.
Na hiyo hafla yako ya kimuziki, promote hafla yako ya kimuziki. Si umesema una ngoma kali unataka kuitoa hapo soon.
Hiyo ngoma ni hatari sana. Alafu hiyo ngoma imekuja na push moja kubwa sana, cha kufanya wakae mkao wa kula tarehe 30 na hilo goma linazinduka hapa hapa TikTok. Brother.
Sehemu gani? Sehemu gani?
Ni hapa hapa TikTok.
Hapa hapa.
Tarehe 30.
Uhakika. Mimi nimependa jinsi ulivyo na ukarimu wako na hujawa kama watu wengine ambao vijana wengine. Lakini kitu ambacho mimi nakuomba sasa hivi umuinspire kijana ambaye yuko Morogoro, Shinyanga na anatamani kuwa kama wewe. Maana mistari yako mingi ambayo kwa kiflow lazima uhitaje Morogoro, toka Morogoro mpaka Dar. Mpaka Dar. Hebu wa inspire vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe.
Kuna ule msemo kwamba walianza kama mzaa, leo ni mastaa. Nimejifunza kwenye game mwiko kukata tamaa. Bwana, katika kitu kikubwa na kuna kukata tamaa. Mimi kuna watu wengi sana walikuja wakasema dogo hujui kuchana, sijui hujui kulapu, lakini mimi nikapuuzia, nikamuomba Mungu, kama mwenzangu ameweza, kwa nini mimi siwezi? Kikubwa ni kupambana, wasikate tamaa, wakiamini ipo siku Mungu atawashika mkono tu.
Uhakika sana ni vigongo vizito hivyo amevitoa kijana Sam bwana, nakwambia ambao mnamhitaji au ambao mnatamani kuwa kama yeye, msikate tamaa. Na vigongo vingi amekuwa akivitoa, yani mafumbo yake yanaenda kwa melody za hip hop, si ndio? Melody za hip hop. Kwa hiyo nyie ambao mnatamani kuwa kama yeye, kama alivyosema kijana, usifanyaje?
Usikate tamaa tu.
Usikate tamaa. Ilikuwa ni Sune TV kutoka Zanzibar mpaka hapa Tip Top Dar es Salaam, tunafunga kiivo yani.